Bana, familia ya Rayvanny na Fahyvanny bado inaandamwa na Calisah. Huu ni ushahidi na ujumbe mrefu wa Calisah ambao ameutoa kuhusiana na yeye kutumiwa hizo video na Fahyvanny. Sijui kama unanielewa. Sitaki kabisa kupoteza hiyo dakika yako hata sumuni, mila kupeleka moja kwa moja kwenye ujumbe wa mtu mzima Calisah. Ambapo Fahyvanny amekataa bana kwamba yeye hakumtumia hizo video. Lakini pia Fahyvanny alisema hili jambo sasa hivi lipo kisheria. Hasa mtu mzima Calisah hataki hata kusikia mambo za kisheria. Anasema analeta sheria hapa kati kazi tunazo na picha ulituma mwenyewe Fayma. Inakuaje hii? Bana, Fayma hii inamtafuna kwa sababu somehow hivi inamharibia CV zake nafikiri. Ni kama kwa kiwango fulani hivi CV za mrembo Fahyvanny zinaharibika. Unajua Fahyvanny tulimpa cheo. Mwanamke aliyekuwa mvumilivu sana. Hizi zinatokea wapi hizi? Bana, nipe sikio lako nikupitishe kwenye ujumbe wa mtu mzima Calisah. Wataalamu wanamuita bodybuilder. Calisah anasema naona anatukanwa sana kuhusiana na story Fayma, kuhusiana na story ya Fayma na chuna kwa sababu ya kaka yangu Vanny Boy. Anasema anamheshimu sana na tumetoka mbali, ila kama kweli anataka kunisikia naongea kila kitu wazi, basi nitafanya hivyo. Huyu ni Calisah bana, piga kituo kimoja kizito hapa mbele. Lakini pia ameendelea, kidume anaendelea kububujika hapa. Anasema usijisahaulishe kwamba ulinipigia simu tarehe kadhaa, tarehe dash dash, saa dash dash, na ukaomba nifute baadhi ya uchafu uliohisi ninao. Google thing ni kwamba sauti pia ilikuwa recorded, nikakujibu sina cause I don't keep those stuff, ila hukuamini, bado unahisi ninazo wakati hujawahi hata kuziona kokote. Ukatuma na text pia ambayo nilikuonya ufute, maana tayari nilishakujibu sina hizo picha. Sasa ni kama Fahyvanny alikuwa na wengi akimwomba Calisah afute mizigo, Baba Tombombo Vanny Boy Mnyakyusa sije kuziona. Lakini Fahyvanny kuna namna anatuchanganya kwa sababu nakumbuka Ray pia aliandika ujumbe Instagram kwenda kwa Calisah akimwomba, na alimwambia pia oi, ile kibaharia kidume zaidi embu mute na hizo picha bana, usije ukachafua hali ya hewa. Najua unazo, najua zile. Sasa Fayma mbona kama anakataa? Natuchanganya hii. Hapa pia ameendelea kusema mtu mzima Calisah, kama kweli ni mimi ningekuwa mtu mbaya nisingechuna. Mimi mtoto wa kiume si sawa kuendelea na haya majibizano na mtoto wa kike. Na kushauri tu kaa kimya, vinginevyo nitaongea kama unavyotaka tena kwa proof, na najua you won't like that. Bana, mambo yanaendaga hivi siku zote bongo bana. Hata anaamua tu kuweka vitu vao. Sasa mimi najua umenipa sikio lako bana na umenielewa kile ambacho nimekusogezea kutokea kwa mtu mzima Calisah, Calica, kwa kile ambacho amekizungumza. Sasa kwa sababu mimi nimekusogezea, fanya kama unaweza pia kuniandikia ujumbe wako kwa unahisi kitu gani ambacho kinaendelea kati ya hawa watu wawili. Hii time ambayo Fahyvanny alifanya hili tukio ni kipindi ambacho yeye na Ray walikuwa kila mtu amechukua 50 zake. Lakini Ray alikuwa wazi kwa sababu tulijua ana date na Paula, japo naye kwa Paula bana alikuwa anampiga matukio sana, mara kina dada wa uzaduka kule walikuwa wakihusika pia. Rayvanny bana pia ana kesi nyingi sana. Mfano Vixen wengi huwa wanalalamika sana kwamba jamaa huwa anatupa sana ndoano, unajua zile. Tupa sana ndoano bana, zungumza vitu vingi sana. Bana, Vanny Boy na Vixen ni salute kwako. Najua hata Fahyvanny pia alikutana kwenye mambo ya Vixen. Kama nakumbuka vizuri ngoma moja inaitwaje ngoma inaitwa Natokaje. Inaitwa Natokaje ngoma bana. Kama unakumbuka vizuri Fahyvanny yupo mle ndani kwenye vibaskeli pale. Hiyo time ndo Rayvanny alimuona pale bana. Sasa kuna Vixen mmoja pia ameongea kwamba Ray anapenda sana kutongoza Vixen. Lakini pia Paula anasema jamaa alikuwa anamendea ile bebezi ambayo ilikuwa inauza duka la Paula pale. Alipa 150,000 alafu akalala pamoja. Lakini vile vile pia wakati huo Rayvanny analala na muuzaji wa duka la Paula. Fahyvanny pia alikuwa anahangaika na mzee baba kuitwa Calisah, waweze kwenda sawa, wazungumze lugha moja kidogo ya kimahusiano. Lakini vitu havikuweza ku happen. Calisah ni kama alimkazia hivi.
Kumuelewa kabisa. Jamani, mimi ni Samba, hii ni Hot Chamber. See you next time until we meet again like now. Sasa hivi bana, mimi nachokifanya na say now, tira nikirudi nitakuwa na bonge moja la story.